Mradi dini unaitaka hiyo, dini ni upendo.
Mm.
Ukipenda hiki basi.
Kwa hiyo bibi, wewe unaamini kwamba ukitoka kwenye maisha haya utapokelewa na machifu akina Undole, utapokelewa na Mungu? Nani atakayekupokea?
Mimi ni Mungu tu anayenipokea.
Ni Mungu atakupokea. Sasa umeandaje maisha yako?
Sasa maisha yangu si nina imani kama duniani kuna Mungu. Sasa na mimi nikifa najua Mungu mwenyewe ndio.
Eh.
Kama hivi tuna mabuku huku. Si wakifungua Mungu fulani na buku jina lako limeitwa basi unakufa.
Mm. Kwa hiyo unaamini kwamba wewe leo ukifa leo, unaamini umejiandaa kwamba utakwenda mbinguni?
Yaani kati ya vitendo vyangu kama nimetenda vizuri nitaenda, kama nilikuwa nateta watu nini nitaenda mahali pa kutubu.
Mm. Mm. Kwani wewe kwenye Ukatoliki Yesu umemfahamuje siku zote mpaka umepata kipaimara, umepata komnyo, umemfahamu Yesu kama nani kwenye maisha yako binafsi?
Nimemfahamu mimi kama mamangu kanizaa na mamangu kazaliwa na nani.
Mm. Kwa hiyo Yesu kwako wewe hasa ni nani?
Yesu ni Mungu, hakuna Yesu. Yesu ni majina tu, lakini yeye ni Mungu na Mungu mwenyewe alibatizwa ni Yesu.
Mm. Mm.
Basi mpaka
Kwani unaamini kwamba Yesu alikuja duniani?
naamini alikuja duniani akiwa amezaliwa na mama Bikira Maria.
Okay, alikuja kufanya nini hasa?
Alikuja kujionyesha kama mimi ubinadamu huo, yani ni wakomboe watu.
Mm.
Watu wengi walikuwa na madhambi, hawaamini nini.
Mhm. Mm.
Sasa wengi walipomwona mama Bikira Maria akamzaa mtoto, mtoto ni nani? Mungu. Basi watu wengi wakamfuata.
Kwa hiyo wewe unaamini kwamba wewe una dhambi?
Mimi binadamu hatakosi dhambi.
Eh. Kwa hiyo kama Yesu alikuja kukomboa hizo dhambi, wewe umeshampa Yesu dhambi zako?
Nitampa ninaposali na juta kama zingine hivyo hivyo. Kuna siku za kusamehewa na siku kosa kusamehewa.
Mm. Kuna siku za kukosa kusamehewa.
Sasa kusamehewa, yaani kuna dhambi ndogo ndogo na dhambi kubwa, kama vile kaungame mtu umeiba, umezini, aliyoiba mpaka arudishe ndio unasamehewa.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kama mambo ya uongo uongo, umwambie yule mtu umemuongopea, mwambie fulani mwenzako nilikukosea nisamehe.
Sasa wewe huwa unatubia wapi dhambi zako?
Sasa nanitubie wapi? Padri mwenyewe akija sawa, asipokuja sawa.
Kwani asipokuja padre bibi, huwezi kukaa hapo chumbani mwako ukasema Mungu nisamehe, pokea roho yangu na nafsi yangu, mimi ni mwenye dhambi, Yesu ulikuja kwa ajili yangu, nisamehe. Ukiwa chumbani kwako huwezi kufanya hivi?
Mimi nasali kila wakati mpaka hivi. Hii hapa inaitwa skapulari, wale watoto watatu Lucy,
Scapular. Scapular maana yake nini?
manake Lucia, Francisca na Yasinta.
Na Yasinta.
Hii imekuwa
Alipowatokea watoto wa Fatima, Lucia, Francisca na Yasinta, alisema tusali, tusali rozari, tupate amani.
sasa, ndio hii hapa, ndio hii hapa imba sasa, tupate na amani na
Ehe. Nasiye mwamini Yesu Mwokozi, amwamini ili waokoke.
wamwamini yao,
Hapo hapo bibi.
ndio hii hapa
Wasiomwamini Yesu Mwokozi wafanye nini?
waokoke.
Wamwamini ili waokoke. Bibi.
Sasa hii tulikwenda kufalisha wapi? Tulifanya maandamano, tulienda Msimbazi, ndio toka saa 2 mpaka saa 9 tuna hapa kiapo sasa, mikono juu, ilisomwa misa.
Eh. Sasa tuutendee huu wimbo kazi. Ndio nasema sasa bibi, tumeokoka. Kama tunaambiwa kwamba wasiomwamini Yesu tumuamini ili tuokoke. Tumeokoka. Manake kama hatujaokoka manake ni kama vile Yesu tunampiga mateke.
Sasa hivi niambie, mtu hakuna anayeokoka duniani, ila unajua mbinguni tu kwenye wokovu.
Mm. Mm. Mm.
Duniani hapa ni kama tunatembea, huwezi kuokoka tukamwona mtu yule kaokoka, inatia uongo.
Mm. Mm. Mm.
Yaani kuokoka mbinguni tu.
Sasa bibi, haya, Biblia inasema kwamba baada ya kufa mtu anasubiri hukumu. Sasa utaokoka vipi wakati umeshakufa, mambo yako yameisha, jarada ndio linaitwa. Sasa pale unaokoka vipi? Pale si ndio ni hukumu tu? Kwa sababu vinginevyo ingekuwa ni mbinguni, labda Yesu angesema mimi nawasubiri huku huku mbinguni, lakini alikuja ili yeye ndio awe mtetezi wako, kwamba ukishampa maisha yako, sasa ukienda kule anasema mimi Victoria Lyaheja aliniamini alipokuwa wapi na alitubu dhambi zake, kwa hiyo huyu aingie kwenye raha ya milele. Hilo bibi uliitazami kwa namna hiyo?
Yaani nasemea hivi, huko mbinguni wanaposema wataalamu, kuna barabara kulia na kushoto.
Hmm. Eh. Eh. Wataalamu wakina nani hao?
Kama nyinyi hivi
Eh.
Kulia na kushoto.
Ndiyo bibi.
Sasa pale kweupe na huku kweupe. Sasa utakuuliza utaenda njia gani?
Eh, eh,
Sasa ukielekea huko pengine moto, ukielekea huko pengine mbinguni.
eh, eh, eh,
Kuna alama tatu nyingine ya kwenda kusafisha, unaitwa toharani.
eh, eh, eh.
Motoni, toharani, mbinguni.
Okay. Sawa, lakini mimi tunawashukuru viongozi wetu, mapadre, masista, lakini wametuonyesha njia kwamba yani maisha yetu ya imani au ya wokovu ni hapa duniani ndiyo tunayaandaa. Kwa hiyo hata bibi, kama padre hayupo, usimngojee padre. Wewe piga magoti au umekaa kitandani kwako, mwambie Yesu, ulikuja duniani kwa ajili yangu, nisamee mimi mwenye dhambi. Yesu mwenyewe alisemaje pale msalabani? Baba, mikononi mwako naiweka roho yangu. Hayo maneno usimsubiri padre aje. Hayo maneno unaweza ukayasema ukiwa pale kitandani. Mwambie Mungu, naiweka roho yangu mikononi mwako, nisamehe dhambi zangu zote. Mimi nakuhakikishia bibi, yaani utakwenda mbinguni direct.
Sasa tunaposali sasa hivi unamwambia Mama Bikira Maria, wewe ulio Mama Maria, wanasemaje mama wote?
Mm, mm,
Wewe Mama Maria umemzaa mtoto Yesu.
mm.
Yaani mimi sasa nakukabidhi dhambi zangu, niombe kwa mwanao.
Mm-mm. Usifanye hivyo kwa sababu yeye mwenyewe amemzaa Yesu. Yesu ndio mwenye hiyo kazi. Yesu ndio mwenye hiyo kazi. Huna haja ya kupitia kwa mtu yoyote. Yaani wewe nenda moja kwa moja kwa Yesu.
Moja nisamehe dhambi zangu zote ninazozitenda duniani.
Moja kwa moja. Kabisa kabisa. Yaani moja kwa moja na anakupokea vilivyo. Kazi ya Mama Maria ilikuwa tu ni kumleta mkombozi, biashara yake imeisha. Wewe sasa ndio uende kwa yule mkombozi. Ehe, bibi. Kwa hiyo mimi nitafurahi sana. Mimi nimemuona mzee Undole wakati wa uhai wake. Baba alikuwa anasali sana. Alikuwa anasali sana.
Mtaje yule alikuwa kaka mtu tu, yule mwenzangu mimi, lakini yule
Eh, eh, eh. Alikuwa anasali sana, kila dakika unamkuta anasali sana. Kwa hiyo mnatutia shime nyinyi wazee wetu. Ukimwangalia mzee Chilipweli anatoka saa 10 za usiku kwenda kanisani.
sasa pale nini hospitali wake pale kaondoa kile kigosari chake nyuma pa kusalia
Eh? Ile gorota lile lipo, lile gorota lipo, nafikiri wanaendelea kulitumia.
pale nyumbani kwake pale kaweka kama hapa hivi na picha nini pa kusalia.
Eh, eh. Hizo picha hazijaondoka, zipo tu pale, zipo tu nyumbani kwake.
Nimefika
Umefika eh? Mara mwisho umefika pale lini?
siku nyingi.
Siku nyingi. Okay. Sawa sawa. Mungu akijalia wakati mwingine nitakuja kukuchukua ili sasa wewe ndo ukamsalimie yeye. Wewe ndo ukamsalimie yeye.